Yes, bwana mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makas, nyuma ya kamera bwana anaitwa Mr. Pengo. Asante Mwailubi. Tuko Mwailubi Saluni, lakini pia baadaye baadaye tutapata maelezo vizuri kabisa. Lakini pia niko na brother Linex Mjeda. Bro, mambo vipi?
Aminia kabisa.
Kama kaa.
Mungu mwema, tunashukuru Mungu nini, tumesafiri salama, tumekuja kikazi pande hii. Tunamshukuru aliye juu, tayari tuko hapa na kazi inafanyika leo usiku. Kwa God is great. Yeah.
Hivi Mbeya mara ngapi umefika sasa hivi? Inakuwa kama mara ngapi?
Mbeya, nikutajie miji naipenda Tanzania. Mji wa kwanza napenda nilipozaliwa, Kigoma. Mji wa pili napenda Iringa. Mji wa tatu napenda Mbeya, Tanzania.
Mbeya kwa nini sana?
Ni my second home, ni second home yangu yani. Mbeya na Iringa ninazionaga kama second home. Yani mara nyingi nikiona kazi Mbeya, there is no afu kama na watu ambao tulikuwa washikaji mpaka tukawa ndugu. Kwa hiyo ile pia ilichangia nafikiri kunisababisha nikapenda zaidi Mbeya. Yeah.
Sawa bwana. Sasa Linex, kabla tujaenda mbali sana kuzungumzia game lako, mziki na vitu vingine, tuje kwenye hizi AKA. Wewe unajiita Linex Mjeda, si ndio? Alafu pia kuna watu wengine wanakuja na ma AKA kibao, lakini tunakuwa kama tunataka
Kuna Linenga, Mjeda, VOA, hivyo majina kibao.
tunakuwa
Saa nyingine unakuwa haunini, haujipi. Saizi nimeona watu wa Kigoma wananiita Mwami. Mwami ni kama chifu. Yeah, yani kwa Kilugha Mwami ni kama chifu hivi. Kwa hiyo nimeanza kuona watu, nakuta mtu ananikomentia pale, niambie Mwami, yani hivyo. Kwa hiyo inabidi naishi nayo.
au sio?
Yeah.
Sawa, sasa mimi nilikuwa nataka tuzungumzie hapo hapo kwamba niliona kama sijui kwa Harmonize sijui kuna kitu alikitaja kuhusu hiyo AKA yako, alafu kama ukamrekebisha hivi. Sijajua ilikuwa katika mazingira yapi, lakini kama ile rekebisha yako kama ulimind fulani hivi sijui ilikuwaje.
Mimi siwezi kumaindiana na Harmonize. Yeah.
Kwenye AKA tu hapo kwanza, kwenye hiyo AKA.
Kumind nilikuwa nirekebisha tu kwa sababu Mjeda ni jina ambalo liko branded ambalo mimi nimetumia power kuliweka pale. Yeah. Yani kwamba nimefight, yani kwamba na everybody knows kwamba my name is Linex Sunday Mjeda. Kila mtu anajua. Kwa hiyo siku mind, yani nilifanya tu kumrekebisha kwa sababu ni dogo lao. Au vipi bana, I've been this game and 9 years sasa hii. Yeye ni mgeni kwenye game. Umeelewa? Before he came up, I was there and I was using that name. My name is Linex Sunday Mjeda. Kwa pale nilifanya kama kumrekebisha, lakini sina maana yoyote by the way. Is my G, ni G wangu kabisa ni. Dogo lao nini fresh, yes.
Inawezekana kuna watu wasijue behind kuhusu ile Kigoma All Star, au sio? Unaweza kaelezea kidogo. Ni miaka mingi sana toka umepiga ile Kigoma All Star ile. Nyuma ya pazia wewe mpaka ukakaa kwenye kitikio na vitu vingine. Yaani tutaka tupe tu maelezo kidogo, alafu labda mnategemea kuja kufanya kitu kingine kama kile labda kwa miaka mingine baadaye.
Sipendagi sana kuzungumzia ile project, lakini labda naweza kusema kwa ufupi. Ni kitu ambacho watu waliplan kifanyike, na nilipofika studio nikakuta watu hawana wazo la kufanya. Kigoma, ule wimbo wa Kigoma neno Leka Tutigite, that was my own song. Ilikuwa ni wimbo wangu mimi binafsi ambao ningefanyaga mimi peke yangu. Ilikuwa haitwi Leka, ilikuwa inaitwa Ingo. Leka ni acha, Ingo ni njoo. Kwa hiyo Leka Tutigite ni acha tufurahi, Ingo dutigite njoo tufurahi. Kwa hiyo nilichange tu pale neno moja, then nikapata idea, nakumbuka Tudi akapiga beat pale, nikaweka chorus, ndio watu wakapata njia sasa waendeje. Na most of them nakumbuka nilikuwa nawasaidia kuchora kwa sababu watu wengi Kigoma walikuwa hawajui pale, ni watu wamezaliwa Dar es Salaam na vitu kama hivyo, lakini mimi ni OG kabisa kitakile. Kuna mimi, kuna Levo, kuna Chege, wao ndio watu kabisa ile aminia kabisa Kigoma. Lakini pia sipendagi yani kuzungumzia sana kwa sababu kuna watu wengine pia walifanya wao wenyewe. Kwa mfano mtu kama Chege, Levo, ni watu wanajua Kigoma kina manoma. Nasibu pia alifanyaga mwenyewe, umeelewa? Watu kama kina Umai ndio kuna vitu vidogo vidogo walikuwa walichukua kutoka kwangu ambavyo vilikuwa vipo tayari, umeelewa? Yeah. Sipendagi kuzungumzia project by the way kwa sababu sidhani kama ilikuwa ni kitu lazima kifanyike kikijirudia mara kwa mara. Nahisi kama ilikuwa ni kitu cha kufanyika one time afu kiishe, vitu vingine viendelee.
Sasa sisi tumekuuliza hivyo tutaka tujue kwa sababu unajua ile tunajua labda ni project ilikuwa kubwa, lakini hatuwezi jua yaliyopo ndani yake, na tulijua labda baadaye mnaweza mkaja mkaachia kitu kingine tofauti na kile. Yaani tuachane na hiyo. Kwa nini unapenda kutumia sana lugha hiyo ya Kigoma kwenye kazi zako nyingi? Hicho kiruga. Sijui ni kiruga gani kwanza?
Ni kia kile. Hamna kitu kizuri kama kuona, yani kama artist ukiona hood una represent kwamba bwana hii ni hood mimi na represent. Nafanya vile kwa ajili ya kuwakilisha moja, mbili, nafanya vile kwa ajili ya kuwa mtu peke yangu, mtu tofauti. Kama unakumbuka mimi ni mtu wa kwanza kuanza Kuimba nyimbo na kuweka lugha, lakini kumbuka kuna wasanii wengine walianza pia kufanya kuweka lugha za kwao kupitia kwenye nyimbo zao. So means kwamba nili-inspire watu wengine pia waweze kuthamini lugha za nyumbani kwao. That's it. Yeah.
Sawa, umeachia kazi yako Sitasahau ina almost kama 3 weeks, sijui kama 1 week hivi kitu.
Sawa, yeah.
Yeah, umeachia sasa hivi, ni kazi ambayo sasa hivi iko kwenye trending na viewers wengi YouTube. Wakati unaandaa ukufikiria labda kumweka mtu akae kwenye hiyo kazi kwanza, wakati unafanya maandalizi ya kuandika beat kila kitu?
Sikuwaza. Sikuwa na wazo hilo kabisa. Niliona kabisa ni wimbo ambao mimi najitosheleza, naweza nikamaliza mwenyewe. Yeah. Alafu siamini sana. Yaani sawa kuna nyimbo lazima ufanye na watu, lakini yani kwenye napokuwa naandika huwa simuwazii mtu mwingine, najiwazia mimi kwanza. Mara nyingi ndio maana collaboration zangu zimekuwa zinakuja automatically, huwa hazipangwi. Yeah, ukiangalia nimefanya wimbo na Bele ilikuja automatically studio, ukiangalia nimefanya na Diamond ilikuja automatically studio. Yani nyimbo zangu nyingi ambazo nakuwa nimefanya na watu inakuja automatic. Kuna ngoma nilifanya na Somali ilikuja automatic, tuko barabarani tunasafiri, tunatoka Kigoma tuna Dar es Salaam, tumefika Morogoro, tena akapiga simu fundi akatengeneza beat akatutumia, tukaanza kuandika, tuko njiani. Kwa hiyo huwa si nini, simwazii mtu before, huwa mara nyingi najiangalia mimi kwanza kwenye wimbo, je, na fit idea yangu ina fit au si fit?
Okay. Sawa, wewe unaangalia vigezo vipi labda kwa mfano ikitokea unataka kufanya kazi na mtu, sawa? Labda unamhitaji aje kwenye kufanya kazi na wewe, kitu gani cha kwanza unaangalia kwamba huyu jamaa labda anaweza kawa flexible kwenye issue kama hii na hii?
Ana kitu gani tofauti ataweka kwenye wimbo wangu, au ataimba kama ninavyoimba mimi? Kwa first of all you have to, yani lazima uwe na kitu ambacho unacho, ambacho ukiweka hakitafanana na mimi nitakavyofanya. Lazima uwe mtu awe na hicho kitu. Otherwise hakuna haja mimi kufanya wimbo na mtu ambaye labda ana sound kama mimi au ana lyrics kama zangu mimi. Yani all in all, yani lazima uwe na kitu fulani ambacho ni special cha kwako ambacho ukiweka kwenye wimbo wangu kuna tofauti itapatikana. That's it.
Linex bwana wanamhusisha sana na issue za kuwa na hasira sana, mshikaji wangu. Yaani mfano mko katika mazingira fulani, zile kesi kwamba una react haraka sana. Kwa nini inakuwa hivyo sana?
Acha nikwambie, unajua mimi mwenyewe jinsi nilivyo, yani undani wangu au ndani yangu au utu wangu au binadamu wangu na jinsi watu wanavyonichukulia ni vitu vitofauti kabisa. Mimi ni G kabisa, mimi ni mtu poa. Yani moyo wangu ni clean and I know that. Mimi najua mimi ni mtu mwenye na roho nzuri and I know that. Umeelewa? Ni kwamba mtu yeyote ambaye kuna jinsi ananijudge, akipata time ya kukaa mimi siku mbili tatu, huwa anapagawa sana. Naona huyu mchizi ndo mtu wa design hii kumbe. Unanielewa? Kutokana na jinsi ninavyoishi na watu, jinsi ninavyoishi na mtu. Kwa hiyo nimekuwa na story fulani hapo mtaani ambazo zinakuaga huyo si mimi, inakuaga ni watu wengine. Si mimi. Unakuta kuna jinsi mtu ananizungumzia lakini sio mimi. Nikikwambia kuna story labda mtaani nasema kwamba mimi na smoke weed, lakini imagine mimi sijawahi kuwa mvuta bangi maisha yangu, na kiapo kabisa ambacho niliwahi kuapa. That's why sijawahi kuvuta bangi. Lakini na story mtaani anasema kwamba mimi I smoke weed but I don't. Na niulize kwa nini sijawahi kuvuta bangi maisha yangu.
Kwa nini labda?
Wakati nimemaliza darasa la 7 tu, babu yangu mimi alikuwa ni rafiki yangu sana. Alinihisi kama ninaingia kwenye makundi fulani ambayo they smoke weed. Akanipeleka kwa mshikaji wake mmoja, alikuwa ni mlemavu, alikuwa anaitwa Mzee sana, lakini alikuwa ni mzee ambaye ana busara sana. Ni mmoja kati ya majirani zangu ambao nawashukuru, kuna vitu pia waliweka ndani yangu. Kwa rest in peace mzee, babu yangu Mzee Barnaba, rest in peace jirani yangu babu yangu pia alikuwa anaitwa Mzee Hasani. Akanipeleka akanivuta kwa yule mzee, akamwambia hivi, Mzee Hasani ukimwangalia mtoto avuti bangi kweli sasa hivi? Mzee Hasani akakandamizia mule mule, huyu ataachaje kuvuta bangi bwana? Huyu anavuta tu, hana dili yoyote. Nikamwambia wazee wangu, mi I don't smoke weed. Sivuti bangi kabisa. Wakaambia unawaka uvuti bangi? Nikamwambia yes. Babu akaenda akachukua Bible. Unajua mimi pamoja na angalia hata nyimbo zangu, pamoja na labda sijaokoka, sijafanya nini, hakuna, mimi ni mtu na hofu ya Mungu. Ndio maana sometimes utakuta nimepiga ka gospel fulani, ile ni kwa sababu namshukuru Mungu, kwa sababu mimi najua Mungu kanitoa wapi. Ikaja Bible pale, nikaweka mkono, nikaambiwa hivi, apia hujawahi kuvuta bangi. Nikaapia. Alafu ikaja Bible tena hapo hapo, walipomaliza kesi ni kwamba apia hautakuja kuvuta daima na milele. Na nikaapia kwamba sitakuja kuvuta daima na milele. Sasa kwa nini nimshirikishe Mungu kwenye jambo la kipuuzi?
Kwa hiyo I'm telling the truth kwamba I don't smoke weed, sijawahi kusmoke weed. Even na sifa ya watu wanajua mimi ni bonge moja smoker. Kwa mfano naweza nikaja kama hivi, kuna mtu huwezi kuamini akaniambia, bwana ukitaka weed nini nini fresh one chane tu. Unanielewa nachokwambia? Wakati mimi sifanyi hivyo vitu. Unanielewa? Yeah, kwa hiyo kuna jinsi ambavyo I don't know, kuna jinsi watu wanavyonichukulia na mimi jinsi nilivyo tofauti. I swear to God I don't smoke weed. Na sijawahi kuvuta weed.
Labda inawezekana kwa sababu wanakuhusisha nao matukio labda kwa hasira ambazo sometimes unakuwa nazo.
No, mimi sinaga hiyo. Ulishawahi kusikia mimi nimepigana na mtu wapi? Huwezi kunikuta. Mimi ni mtu fulani kwanza najua kunini. Mimi ni mtu fulani ambaye najua kucheza na nini na akili ya mtu. Haijalishi akiwa katika situation gani, haijalishi amepanic au yuko normal. I know how to talk with people no matter how they are, yani kwamba yuko katika hasira au yupo normal. Umeelewa? Mimi ni mtu najua kubalance hasira. Umeelewa? Ndio maana kuna matukio huwezi kunikuta. Yes.
Sawa bwana, tuko na Linex time hii hapa na tunapiga naye story. Bwana Linex, sasa hivi tumeona kuna kizazi kipya, watu wamekuja wengi wanaimba. Hivi kwa recently unaona kuna mayang gani ambao unaona wako fresh? Da, unaona wanakaza kweli yani. Hata watano hivi au watatu unaweza kututajia, unaona wako fresh.
New generation nafanya poa, wanafanya vizuri, siwezi ku hate. Isipokuwa tu kitu kimoja, kuna naona kabisa ile nini, unajua generation yangu mimi ni generation ya kati ambayo still bado iko pale, bado inafanya vizuri nafikiri kuliko new generation. Yeah, kwa hiyo ambacho naweza kusema ni wakaze nini, alafu wajiangalie kuwa na utofauti, kwa sababu sometimes unasikiza radio, usiposikiza generation yetu ama generation ya kati, kuna mziki fulani unasikia mziki fulani ambao unafanana. Nimemsikia juzi Bele Benani, kuna sehemu aliongea kwenye radio, ilikuwa kwamba sometimes unasikiza radio unasikia hausikii new sound, yani unasikia watu wale wale. Yaani zinapigwa ngoma 5 6 au tofautisha, unashindwa kujua nani. Wako sehemu wanaonekana ni wakubwa, lakini for real mimi siwajui hata majina yao. Wako group, yani wako group fulani, lakini mimi sijui majina yao. Naona kama wanatembea tu na bosi wao kwenye shows na nini, lakini wao kama wao mimi siwajui majina yao.
Na wanakaza yani.
No, wako kwenye game na wanaonekana ni wasanii wakubwa na wako kwenye label fulani, lakini mimi siwajui majina yao kwa mmoja mmoja. Najua kwamba hawa ni wasanii tu wa mtu fulani.
Bosi upi wewe?
Ah, chill.
Sawa, sisi Linex, kwa sababu umepushi kazi yako na iko YouTube, labda kama unaweza kuambia tu kwamba kuna nyingine inakuja, tunaingia 2020.
Yeah, plan ilikuwa natakiwa nitoe EP, lakini naona it's late, it's too late. So itakuwa January. January ndo na plan kutoa wimbo mwingine. Katikati kabisa, kwa sababu hapa nilipo na video natakiwa kushoot hapa hapa Mbeya. Na shoot kesho kama sikosei. Na inawezekana ndio ikawa release yangu inafuata next ambayo itakuwa ni January.
Okay. Sawa bwana, sisi tuko kwa Mwailubi hapa hapa ni saluni, alafu pia wanafanya scrub, wananyoa. Mwenyewe pia anataka kunyoa, au sio? Lakini pia wanafanya vitu kibao maeneo, wanapatikana Mafiati. Ukifika Mafiati, brother ukatusaidia maelezo vizuri, eh?
Mafiati jirani na Carnival.
Jirani na Carnival.
Carnival kwa mbele kidogo hapa.
Na mnafanya vitu gani na vitu gani?
Hapa tunafanya scrub, tunafanya facial, tunafanya massage, tunafanya steamer, tunaweka black, tunaweka weave na pia tunanyolea na magic. Na huduma ziko nyingi zaidi, pia kuna huduma ya kuosha miguu na vingine vingi zaidi zaidi.
Sawa bwana, sisi tumemaliza kihivo. Thanks for watching. Mimi naitwa Nico Makas.
Masanja Television.